Nataka nikupe task moja. We nakuvisha Sead Ramovic. Unajua timu yako sasa hivi haifungi mabao mengi kiasi hicho. Unahitaji matokeo kwenye mchezo. Pale mbele unamweka nani katika washambuliaji wako wote ambao uko nao kwenye mchezo dhidi ya MC Alger?
Still Yanga wanacheza 4-2-3-1.
Yaani anayesimama juu pale, anayemaliza. Achana na hawa viungo watatu. Teka pale mbele.
Ambaye anawaongoza wengine wote pale juu. Tena KENNEDY.
KENNEDY MUSONDA.
Yeah, tena KENNEDY.
Mwanae sana Juma. Mwanae sana.
Tena KENNEDY. Performance yake ya karibuni imekuwa bora sana, hasa akiwa na jezi ya Zambia, na matumizi yake tu yalivyoonekana pia hata kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Mara kadhaa pengine huenda wakati ameingia Yanga alikutana na kivuli pale cha Fisto. Kwa hiyo Nabi akajitafutia nafasi ya kumaccommodate kwenye kikosi cha kwanza, akawa anamweka kwenye zile wings zile, kuona kwa namna gani ana support mashambulizi na kumweka mbali na lango mara nyingi kumekuwa kunamfanya aonekane kuwa butu kwa kiasi kikubwa.
Butu.
Lakini akirudi kwenye national team, mashabiki wa Yanga wanauliza mbona kwetu afanye hivi, huko anafanya hivi. Kule Zambia ndiye mchezaji ambaye anaiongoza, ana lead ile safu ya kushambulia, kwa sababu tunajua hapa karibuni Patson Daka alipata majeraha, Fashion Sakala aliachwa kwenye kuitwa na wachezaji wengine pia.
Yeah.
Kwa hiyo kocha Grant yeye anamuona KENNEDY kama mchezaji ambaye anaweza kuiongoza safu ya kushambulia, kwa sababu anakimbia eneo kubwa kutoka kwenye eneo la kushambulia, anajaribu ni yule mshambuliaji sio hatulii sana, lakini yes, yeah, lakini namna ambavyo anaweza kutengeneza pia mazingira ya wengine ambao wanamzunguka imekuwa bora sana kwenye kulinki mashambulizi, namna gani anakimbia kwenye space pale nyuma ya safu ya ulinzi kwa sababu ana kasi na kuweza kutumia hizo nafasi.
Sio, yani sio typical teka per se, ni mtu ambaye anapenda ku
Goli ambalo kafunga dhidi ya Namungo, umeona ile space alivyokwenda kuiattack.
Yeah.
Mpira unapigwa, anaingia katikati, anakwenda na score. Kwa hiyo kwa upande wangu kwa sasa hivi anaonekana kuwa na confidence ya kwamba naweza nikaiongoza safu ya kushambulia. Nafikiri anaweza kukaa KENNEDY kwa upande wangu.
Okay.
Sawa.